Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko mitandaoni. Tupo na mama watoto watano, mama watoto watano Zari the Boss Lady kutokea huko South Africa, lakini ni raia wa Uganda. Zari the Boss Lady South Africa, raia wa Uganda. Zari the Boss Lady kama kawaida sasa hivi ameshakuwa mtu ambaye very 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 humble, yani ni mpole, hataki drama zile, ameshajiweka kwa sababu Zari wamemuongea sana. Unajua Zari toka amekuja Tanzania, kipindi kile amekuja kwenye mambo ya ubalozi wake wa soft care, baadaye akawa amepata ubalozi wa hiari wa utalii, kutangaza utalii wa Tanzania. Zari ameonekana ni mtu ambaye hataki kujibizana na watu ovyo ovyo. Zari ameonekana ni mstaarabu, hayani hataki, walimuongea mambo mengi sana toka kipindi kile cha mambo ya utalii, walimuongea sana, lakini Zari alikuwa kimya, hakuwahi kuongea chochote, hakuwahi kutuka kujibizana na mtu, ameshawaacha. Kwa hiyo tunaweza kusema kama ni mabadiliko na maendeleo. Ametoka kule maisha aliyokuwa anaishi zamani kabadilika. Unajua zile, kwa sababu maisha yenyewe ndo haya mafupi, maisha yenyewe ndo haya haya, alafu hayana hata maana yoyote. Hayana maana yoyote. Alafu mwisho wa siku unakuwa unakaa kujibizana na watu mtandaoni, unajikuta unapata tu dhambi za bure ambazo zina maana. Kwa hiyo ni bora sometimes kubadilisha system ya maisha, ukaishi maisha mengine tofauti kabisa au nje na yale watu ambao wameshazoea mwanzoni. Ulikuwa unapenda labda kujibizana, unaacha. Ulikuwa unapenda ugomvi, unaacha. Mambo mengine yanaendelea kama kawaida. Inakuwa ni kitu vizuri kabisa kulingana na umri. Unajua kuna vitu vingine usikuwa unafanya, kwa mfano Zari miaka yake 41 alafu akawa anafanya vitu vya ajabu, wanakuwa wanakuchukua vile hivi, huyu yuko sawa. Ndio maana sometimes Mange Kimambi anamwambia hivi, Mange Kimambi wewe hivi kweli unajielewa kabisa? Kwa sababu kuna caption zingine aziandika, kuna vitu vingine aviandika, watu wanakuwa na wasiwasi, mbona kama huyu ana miaka 40, 41 na 42, mbona lakini anakuwa anafanya vitu vya ajabu ambavyo haviendani na yeye. Unajua zile inakuwa ni kitu ambacho sio fresh na wala sio ushikaji. Zari Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram anaendelea kuwashauri watu kuhusiana na kupambana waweze kuwa na mafanikio, kwa sababu ni kawaida yake kila anapofika Jumatatu kuandika caption nzuri ya kuinspire vijana wengi, ndio kilichobaki. Wamesema kwa anakuja kuposti picha yake safi na kuja kusema kwamba sister, asema that post is not going to get his attention, kwamba dada, hiyo post unaiposti, maana hapa anawashauri wale madada kwamba sister, hiyo post yako unaiposti is not going to take his attention. Huyo ni mtu unaposti picha fulani ukihisi labda inaenda kumteka yule mwanaume. Zari the Boss anasema kwamba hivi hata ukiposti kitu gani hawezi kuenda kuchukua attention ya yule mtu. Akasema kwamba go write your business plan, alafu baadaye utaona matokeo yake. Anasema have a blessed week, nawatakia kila kitu na Mungu abariki, wiki njema. Kwamba wewe dada, wewe unayesumbuka kila siku kwenda photoshoot, Zari the Boss Lady anashauri wewe dada unayesumbuka kila siku kwenda photoshoot kupiga mapicha uje uposti picha mpya nzuri, au sisi huyo mwanaume atakufikiria kupitia picha yako. Anasema kwamba haiwezi kwenda kutake attention yake hata siku moja. Cha msingi wewe unachotakiwa kufanya wewe dada, kaa chini, andika your business plan kwamba una mpango gani ya biashara wa kufanya biashara. Angalia cost itatumika, itagharimu kiasi gani cha pesa, eneo gani naweza nikafanya biashara na biashara ipi, alafu baadaye focus kwenye biashara zako upate pesa yako, na sio kuanza kufikiria mambo ya kuposti picha mpya ukihisi huyo mwanaume naweza nikamteka kupitia picha yangu hii. Huo ni ushauri wa Zari the Boss Lady, na akasema kwamba nawatakia wiki njema leo siku ya Jumatatu. Baada ya kusema hivyo, unaona hapa maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, mengi sana kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu ana mashabiki wengi sana, na sasa hivi Zari ana followers milioni 9.7, bado tu kama 300,000 hivi aweze kufikisha milioni 10. Yuko vizuri sana. Wewe kwamba mama T mguu wa wine, nashangaa unabishanaga na mtu ana miguu kama miti, huyo Mange Kimambi. Watu wana mambo kwamba Zari ana mguu kama wine, nashangaa unajibishanaga na yule mtu ambaye ana miguu kama miti, Mange Kimambi. Zari hapo anasikia moyo wake ni kwatu kabisa, akiona kuna watu ambao wanampambania, wanamtetea, vitu kama vile, anafurahi, anasema kwamba yes, hiki ndio ninachokitaka. Anasema kwamba ngoja nijibu. Anasema kwamba nani huyo? Anasema kwamba anachokiandika ni ndio her responsibility, unavyoelewa ni responsibility yako. Drink maji, kunywa maji, acha upuzi.
Unasema kwamba Vetru Wema Sepetu, njoo chukua message yako huku. Mpuzi mkubwa wewe. Anasema kama Mama Tiffah, hujanyosha nguo jamani, nguo imejikunja. Watanzania wana mambo. Kwa Mama Tiffah hajanyosha nguo, nguo imejikunja. Kwa hiyo fanyeje? Anasema kwamba asiloku, sio nguo ni koti la winter, huwa halipigwi pasi wewe. Huku nje jaketi halipigwi pasi. Acha uongo na ushamba wako. Ndio, sio nguo hiyo, ni koti, huwa halipigwi pasi. Anasema kwamba muelimishe jamani, ajue maana ni Watanzania ni washamba. Anasema kwamba ukinyosha wewe inatosha na ushamba wako wa kuzani kila nguo inanyoshwa. Acha ujinga wewe. Anasema kwamba hiyo nguo katengenezwa hivyo hivyo. Siwezi kaandika nini. Anasema kwamba the beautiful princess and strong, I love you Zari the boss lady. Anasema kwamba shemu wangu, anasema classmate wangu, huyu anaonekana msoma na Zari the boss lady. Anasema kwamba so cute Mama Tiffah, I love you so much. Anasema kwamba what the hell Mama T. Anasema kwamba you see we can't keep being speaker za bar, it's business plans baby. Kwamba tuwezi kuendelea kuwa tunajibizana kama speaker, kuongea kama speaker za bar MANGEKIMAMBI. Sasa hivi tunadili, tuna business plan, tunafikiria tufanye nini, tuanzishe kitu gani, tufanye biashara gani ili tuweze kufika mbali zaidi. Hicho ndio tunachokiangalia, tunacho focus sasa hivi. Tufanye nini kwa wakati gani ili tuweze kufika mbali. Ya malengo mazuri sana na kitu kizuri sana pia unapokaa ukafikiria kwamba I wish niwe na kitu fulani, nataka nifike sehemu fulani. Hayo ndo mipango inayotakiwa sasa hivi. Kwa hiyo Zari nakwambia kwamba we binti, we dada, wewe usisumbuke kupiga piga mapicha ukihisi kwamba utatake attention ya wewe mwanaume. Cha msingi andika chini, andika plani ya biashara zako, halafu zifanyie kazi na sio kufikiria huyu mwanaume tu, hata siku moja hautofanikiwa. Kaa kwa kutulia. Waweza kwamba why is not going to get his attention why, lakini Zari sasa kwamba truth, huo ni ukweli kabisa usiojificha, umeongea point. So kama mama mrembo sana wewe, I'm from Kenya lakini nakupenda sana Zari the Boss Lady, I love you so much, I love you Zari, I love you too. So kwamba beautiful boss lady, beautiful Mama T, beautiful Mama Ni, Diamond Platnumz hawezi kukupenda vyenye anakulove mama. Kwamba okay, Diamond hawezi kukupenda vyenye nakulove mimi, naomba unisikilize mama. Kwa kwamba Mama T, no one like you, wewe ni best of all time, wewe ni bora wa muda wote. Unasema kwamba have the most productive week also, that is the boss lady. So kwamba it's your caption blocking your young and fresh Z the boss lady, we love you so much. Hizo ni baadhi ya comment. Wewe sijui na maoni gani, ndio pisha comment yako sasa, tukutane baadaye endapo Mola akijalia.